Now we cross over to the coastal region where members of the outlawed militia group Wakali Kwanza is said to have attacked residents of Mtopanga, killing one person. The attack, which occurred last night, left several people injured and are admitted at the Coast General Hospital. Our reporter Tobias Chanji is following up on that story and now joins us live from the Coastal General Hospital with an update. Tobias Chanji, good morning, and thank you so much for joining us here in KTN News Center. What is the latest information you have from the Coast General Hospital?
A very good morning, Brenda. As you've said, we are at the Coast General Hospital, where some of the victims of the attack have been brought here for medication, medical attention, and whereby one person died last night when they were attacked in a club. And maybe to just give you a genesis of what has been happening at the coast is that the trend had subsided in the past few months, but it seems like it is picking up now. Just last week, only around 3 people were killed by it was alleged they were killed by policemen. Then later on, other people were also attacked by these outlawed militia groups from Mombasa. And from what we are seeing is that maybe it might be a revenge mission, whereby if police kill anyone suspected to be belonging in that group, then the group also attack them. So for me, they are just some of the victims and also human rights organizations who are just going to tell us what happened last night. We also remember that on Saturday, in the eve of yesterday, there was also another attack where a lady is also nursing injuries while another one died. Karibu kwenye studio zetu, tuelezee majina yako tu na utuambie kipi kilitokea. Nitakushikia.
Naitwa Abel Katana Mzungu.
Naam.
Hao vijana wameingia saa 4 usiku, wakaanza kusema bosi wenu yuko wapi? Tukamwambia bosi wetu hakai hapa. Wakaanza tukakatakata tayari mapanga. Mimi nikajifanya nimekufa, wakafuata yule mwingine kule, wakanini, wakammaliza. Mimi kutoka, mimi ndo nikanini, katoka ndo kawapigia simu sasa Saa 4 usiku.
Ilikuwa mwendo wa saa ngapi? Na ni wangapi ambao walikuwa wamekatwa?
Wawili, watatu ni mimi,
Wangapi walikatwa?
wawili mimi ndo watatu,
Wawili. Labda majeraha yapi ambayo umepata?
huku kichwani, na hapa kwa shingo.
Brenda, that is one of the victim who was cut yesterday by a machete, but we just want to release him to go for further medication as we speak to other individuals from here. Joining us also is one of the human rights organization staff, that's Muhuri.
Muri.
Just tuelezee ni kwa nini mauaji haya yamezidi?
Naam. Naam, kwa hakika Mombasa sasa hali ya taharuki iko kubwa. Kipindi cha wiki mbili watu wanakufa kiholela, polisi wanaua, huku majambazi wanaua. Shirika la Muhuri imejaribu kutathmini masuala haya, imeshindwa. Na tunavyoongea hivi sasa hawajui kina nani, wanapiga mpaka wanawake, na polisi hao wako tu hawako proactive. Polisi wetu hapa Mombasa hao wana react na kupiga watu risasi kiholela, aliyekuwemo asiyekuwemo, watu wanakufa. Hivi sasa tunavyoongea, juzi msichana mmoja ameuawa. Sasa hivi tunavyoongea tena tumeleta maiti hapa na umeona victim wengi, hata usalama wao watu wanaogopea. Kwa hivyo polisi hapa Mombasa wamezembea kikazi, naweza sema. Pili, kama shirika la Muhuri tunasema polisi hawa wakubwa wote watolewe, wameshindwa na kazi. Hatuwezi kaa, tunahofia usalama wetu. Kwa hivyo sisi kama shirika pamoja na wanasiasa kama MCA tunasema kuwa polisi wa Mombasa wote watolewe mara moja, kwa sababu wamezembea kikazi na maafa imezidi hapa Mombasa.
Labda ni hatua gani ambayo ungetaka polisi hao wachukue? Sababu polisi nao kwa upande mwingine wanasema kuwa nyinyi hujitokeza tu wakati labda mauaji yametekelezwa na polisi, lakini ikiwa mauaji haya yamefanywa dhidi ya wananchi, hamuonekani.
Kwa hakika kazi ya polisi ni kuprotect, tunalipa ushuru na hao kama wako active wakitoka ni kwenda kuua tu, sio solution. Jamii sasa wamekasirika na polisi, jamii wamekasirika na wale kama wanasuspectiwa ni waizi. Hakuna justify way, hata kama mtu ni mjambazi hauruhusiwi kumuua, kuna sheria.
Kwa hivyo polisi lazima waingie na intelligence yao iwainform jinsi ya kuintervene katika kesi za uhalifu hapa Mombasa. Wanasiasa wamenyamaza, leo tumepata MCA Bahati hapa, na vile vile viongozi wa kidini pia wamenyamaza, na jamii ya pwani yote wamenyamaza. Watu wanakufa kiolela chini ya mikono ya polisi, chini ya mikono ya jambazi, magengi ni nyingi, na kwa hivyo ni hali ya taharuki. Hata mji huu si mji safe, hata tourist wakija wawe careful. Hii nchi sasa Mombasa imekuwa pali is a no go zone kwa sababu ya insecurity.
Naam, pia tuna kiongozi MCA, utatueleza majina yako na pia utueleze kuhusu hali hii ambayo inaendelea kuzidi kila kukicha.
Okay, kwa majina ni Mheshimiwa Lucy Chizi Chireri, ni mwakilishi wa wodi ya Mtopanga ambako kitendo hichi kimefanyika. Mimi kwanza ninalaani vikali vitendo vyote ambavyo vimefanyika katika Kisauni kwa ujumla. Kitendo hichi si kitendo cha kufurahikia, ni kitendo ambacho ni cha ujambazi na unyama. Chanzo hasa usalama Kisauni kudorora inachangiwa na wazazi, kwa sababu hawa vijana si vijana wenye umri mkubwa, ni vijana wadogo, mwanzo miaka 13 mpaka 20 hapo. Vijana, wazazi wachukue majukumu. Tutalaumu serikali, tulaumu wanasiasa. Mwanasiasa yuko pale kusaidia mwananchi, lakini wewe mwenyewe mzazi umekwepa majukumu. Mtoto wako yuatoka usiku, hujui ameenda wapi. Mtoto ni wakati asome 13 years, ni mtoto wao yuko shule, yuatoka usiku, akiingia ni asubuhi, hujui mtoto huyu ametoka wapi. Watoto wakishikwa wakienda, kina mama ndio wa kwanza kwenda kule na kutoa watoto. Kwa hivyo usalama na uanze na sisi wenyewe. Na mimi kama mwakilishi wa ward ningependa serikali yetu ya kaunti na serikali yetu kuu, jambo hili sasa si la kumwachia mwananchi peke yake. Ni lazima sote tujukumike, tumalize huu ufisadi wa mauaji katika maeneo yetu. Imekuwa vibaya, imekuwa vibaya sana, kwa sababu kazi hazifanyiki sahihi. Wakati sahihi uende kazini, unafikiria yule ambaye ameuawa pale, unafikiria yule ambaye ameletwa hospitali apate matibabu, ataenda wapi ambaye ni ahudumie watu wake, apate ajira, apate chochote ambacho atasaidia kwa familia. Kwa hivyo serikali kuu na serikali ya kaunti tumesema Kisauni tumechoka na huu uhalifu. Hawa watoto ni lazima watafutiwe suluhisho ambalo litadumu, si la kuingia na kusema huyu namuua, huyu ndiye huyu ambaye si. Hatutaki, tunataka suluhisho ambalo litadumu na uhalifu huu uo utakoma ndani ya Kisauni. Junda ni juzi tuko cha jana, wasichana wawili, mmoja ameuawa, mwingine yuko kwa mahututi. Kuna Kadzandani, mwingine hata bado yuko ICU. Leo hii kuna mwingine tumeleta mwili, wengine hatujui hatima yao ni hatima gani. Kwa hivyo si swala la sisi peke yetu, si swala la Muhuri, ni swala la viongozi wote, na kiongozi ni kiongozi, hata yule aliye chini mashinani, kuna wazee wa mitaa, community yote kwa ujumla, tulichukulie hili ni janga letu, tuangalie suluhisho na litapatikana. Tumesema hatuwezi na tumechoka.
Lakini kwa nini wanasiasa hawajalivulia njuga swala hili?
Kuvalia njuga kwa mwanasiasa ni kama vile nimekwambia, pia mimi ni mzazi. Swala hili mwanasiasa alivalia njuga, naanze yule mzazi. Mimi niko tayari, na hata juzi tulikuwa kuna mkutano, nikamwambia mimi niko tayari kulivalia njuga swala hili, lakini nataka door to door, mtoto mhalifu atolewe ndani, tujue huyu ni mtoto ni mhalifu, apelekwe kwa serikali, serikali itaamua atafanya nini. Lakini kama community itawaficha wale, ni vigumu sana. Tunapiga kelele mwanasiasa, mwanasiasa, mimi siwezi nikaingia nyumba baada ya nyumba, lakini kama hawa community wanaficha wahalifu, huyu mwanasiasa atafanya kazi gani? Lazima community ilivalie njuga hili, watanipa nguvu pia mimi, ndio tutaweza kusaidiana katika usalama.
Naam, vile vile tuna maoni ya utatueleza majina yako na pia kipi kinachokusikitisha.
Mimi naitwa Peter Musyoka, ni mkaaji wa Mtopanga mzaliwa. Watu wameongea, mheshimiwa ameongea, watu wa Muhuri wameongea, lakini mimi nauliza watu wa Muhuri na sitaki wanijibu hapa. Sisi huwa tunaona human rights wakati ule polisi wameua vijana wahalifu wanaandamana. Leo Kuna ndugu zetu wamelazwa pale ni maiti, kuna wengine mmewaoji hapa wameumia. Hatujaona hata leo ndio nawaona watu wa Muhuri, hatujaona wakiandamana kuwa Kisauni hatutaki raia wa kawaida wauawe. But when police they react, ndio you see this Muhuri human rights. Tuache kuwa hypocrites. Security is paramount for everybody. Si mtu wa Muhuri, si mtu wa Nation, Kenya Human Nation Rights. When police, mimi nimekuwa nikiwork hand mkono kwa mkono na polisi na Kikoske. Tumejaribu kuenlight ile awareness kwa wazazi, mpaka kuita wazazi wenyewe kuambia 1 2 3 4, hawa watoto wenu ni wabaya, tuwarekebishe kivipi? But we did not see these people wanajiita Muhuri. We are seeing them now.
Na kwa kuwa yuko hapa, labda tupate pia maoni yake kuhusiana na hilo.
Ngoja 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 ngoja.
Defend. Nasema si malumbano. Sisi tunataka usalama, si masuala ya Muhuri, polisi wala nini. Mombasa kuna insecurity na hatuna interest yote kisiasa. Tunataka vile alivyosema MCA, watu watoke tupigane na janga la insecurity, si masuala ya kulaumiana kabisa. Naomba tuwe na amani, watu wamekufa, familia ziko hapa ziko na majonzi, tusilumbane. Mungu atupatie subra ili tusaidie jamii. That's all.
Nam Brenda, those are sentiments from locals here in Mombasa who are also enraged by what has been happening since last week. Back to you in studio.